Karibu, karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji. Hii ni Mengi Simulizi, karibu sana. Nilikuwa nikifanya kazi katika kampuni moja ya usafirishaji wa madini kutoka Tanzania kupeleka Bangkok nchini Thailand. Kampuni yetu ikiwa ya mtu binafsi na ilikuwa mkoani Arusha. Mimi naitwa Sidi Kanjenje, ndiye nilikuwa idara ya usafirishaji nikiwa afisa mauzo. Katika maisha yangu yote nilitegemea sana na nilihitaji kuwa na mwenza wangu wa kuishi naye, kama vile familia nyingine bora ambazo kila siku zina furaha na ridhaha katika maisha yao. Kwa kila mmoja kuwa na mwanandani wake na mwenza wake ni jambo la furaha sana. Pia nilimwomba Mungu kwa kila hali, si kanisani na hata nikiwa katika mapumziko yangu, Mwenyezi Mungu anipatie mwanamke ambaye angenifaa katika maisha yangu. Kila siku hiyo ndiyo ilikuwa ni ndoto yangu. Kila siku palipokucha, niliamka nikiwa na wazo la kumpata nimpendaye na anipende naye. Niliamini hivyo, japo sikuwa na uhakika kama kweli ningepata mtu kama huyo maishani mwangu. Siku zote nilijibidisha sana kuwa mfano bora ili niweze kupata mchumba. Nilikuwa mtiifu, nikimheshimu kila mmoja na kuzani kwamba siku moja nitafanikiwa. Na nilijitahidi sana nikiwa na heshimu wenzangu na kushirikiana nao kwa wema kabisa katika kujenga taifa, kujaribu kuwa na marafiki wengi wa jinsia tofauti. Nilijitahidi nikihisi pengine wale marafiki wangenifaa kunibahatishia mwenza wangu, yaani wa ubani wangu. Pamoja na yote hayo, sikuweza kubahatika kupata niliyempenda kutoka moyoni na aliyenipenda kutoka moyoni pia. Nilizidi kumwomba Mwenyezi Mungu anishushie neema ya kumpata wa ubani wangu. Ikafikia wakati nikaomba ushauri, lakini wale niliowaomba ushauri walionekana kuwa fukara wa mawazo. Walinishauri wakisema kuoa ni kuoa tu, eti mwanamke ningemfunza kama angekuwa na tabia mbaya ningemrekebisha tu. Nikafikiri mara mia mia ushauri wao, nikaona haukuwa na maana zaidi ya upofu. Wengine wakanambia, Bwana Kanjenje, ina maana wingi wa wanawake ulimwenguni umekosa umpendaye? Lilikuwa ni swali nililoulizwa na rafiki yangu. Hata hivyo nilishindwa kumjibu na hatimaye nikabaki kunyamaza tu na kumdharau. Ina maana kuchagua mke wa kuishi naye ni sawa na kuokota fungu la samaki sokoni, ama vipi? Nilijiuliza bila kujibu na bila kujipata jawabu zuri katika kichwa changu, lakini lilinifanya niwe na mawazo sana kiasi kwamba sikutegemea kabisa. Nilishindwa kabisa kuokota mke ili mradi tu mke, kama vile mtu anavyookota nyanya sokoni na kulipa pesa. Nafikiri hata anayeokota nyanya naye huchagua zile zilizokuwa nzuri na mbovu huziacha, japokuwa usemi usemao mchagua nazi hupata koroma. Usemi huo niliupinga na kuutupilia mbali kabisa. Niliamini usemi wa kuoa ni kuoa. Pengine ningefanya hivyo basi ndoa yangu isingekuwa na ladha ya unyumba na isingekuwa yenye kudumu maishani. Nilijaliwa na imani kuwa mke mwema hupewa na Mungu. Niliishi kwa matumaini ya Mungu na nilimtegemea Mwenyezi Mungu kwa msaada mkubwa kutoka kwake. Wazazi wangu Mungu aliwapa baraka, walikuwa hai wakinisubiri nioe, wamuone mkwe na wawaone wajukuu wao kabla ya kufa kwao. Kwa bahati mbaya sikuweza kupewa upeo wa kuona mchumba mwema ambaye angekuwa mke wangu. Japo nilikuwa na kazi nzuri na nafasi yangu nzuri kazini ilinifanya nionekane maridadi sana, maridadi kweli kweli siku zote. Watu wengi walioniona walinishangaa sana sana, kwani sikuwahi kuonekana na mwanamke yeyote yule niliyeongozana naye katika maisha yangu. Si kwamba nilikuwa na hitilafu yoyote mwilini, la hasha. Nilikuwa mwanamume rijali tu na sikupenda kujihusisha na ngono hata kidogo, kwani magonjwa yamezagaa kama inzi barabarani ambao wanatafuta mzoga mzito sana. Licha ya magonjwa, ni dhambi kubwa kabisa kuzini nje ya ndoa. Nilitambua hilo katika maisha yangu. Nilitambua kwamba jambo hilo alimfurahishi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Siku zote nilikuwa nikijilaumu. Ikafikia wakati nikataka kuokoka na kumtumikia Mungu, lakini nikawa nawaza sana juu ya kupata mwenza na jinsi gani nipate. Hakuna siku iliyoniuma sana kama siku ambayo niliwaza kuokota mwanamke hata baa basi, lakini moyo wangu ukasita, ukitaka niwe na subira zaidi. Lakini subira gani hii huumiza matumbo? Je, subira hii itazaa matunda ama ni kunizidishia mabalaa tu huzeni? Nilikuwa na mawazo mazito nikiwaza na kunikosesha majibu. Hali ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu, lakini fikra zile potofu nikazitupilia mbali na mawazo yale potofu nikatupilia mbali. Nilihitaji kuwa na subira, nikihisi pengine ningempata atakayenipenda na mimi nikumpenda zaidi. Umri wangu ulisogea of course kufikia miaka 40 sasa, hali ambayo iliwaogopesha sana wazazi wangu waliokuwa wazee wakijikongoja kabisa. Nilizaliwa mtoto wa pekee wa kiume na dada zangu watatu. Wazazi wangu walichoka na maneno yangu. Niliwaambia bado umri wa kuoa, nitaoa tu Mungu akipenda. Mke mwema hupewa na Mungu. Miaka yote nikiwa nikiwaambia wazazi wangu, na nilikuwa najitetea juu ya hilo, Lakini wazazi wangu walichukizwa sana, kwa sababu walitamani siku moja niwe na mwenza wangu nao wamuone kabla hawajafa. Ulifika wakati baba na mama walitaka kuniachia laana baada ya kuwadanganya zaidi ya miaka 10 toka nipate pesa na kuwajengea nyumba. Walitaka wawaone wajukuu wao kabla ya kufariki. Walijua umri wao ulikuwa bado na ndio umri ambao ulikuwa unaendelea muda si mrefu kuelekea katika kifo. Na walijua kabisa kuwa umri wao waliokuwa nao usingeishi miaka 5 ama 7 ama 10 mbele, wangepoteza maisha. Hivyo tamaa yao na nia yao ilikuwa ni kuona familia yangu. Ndugu mpenzi msikilizaji, kwa kuwaridhisha na kukwepa radhi za wazazi, niliwaomba wanitafutie mke. Niliamini mke ambaye ningepewa na wazazi angenifaa maishani, kwani baba yangu akimpenda binti hata mimi sina budi kumpenda. Nilijisemea mwenyewe moyoni mwangu baada ya kuwapa kazi ya kunichagulia msichana mwenye sifa zote nzuri, sifa ambazo mwanamke anapaswa kuwa nazo. Ni miongoni mwa nidhamu kwa mume niliyokuwa nikifikiria. Nilikuwa na furaha sana, kwani nilijiona niliyejaa ukungu wa kupendwa na nahitaji mpenzi ambaye mwadilifu kabisa. Kwa ujumla, sikujua ilikuwa ni mitihani ya Mungu, kwani mimi ni miongoni mwa vijana waliokuwa wakicheka vijana waliochaguliwa wake wachumba na wazazi wao, lakini nami nikajiona nimeingia katika dimbwi hilo. Hakuna kitendo nilichokuwa nakichukia kama kuchaguliwa msichana na mzazi. Nilikuwa na imani ya kuwa kwamba kijana akichaguliwa mke, hata ndoa basi ingejaa migogoro sana isiyoishi vizuri na kuwa na amani, kwani hilo ndilo ambalo mimi nililolikuwa naliamini kabisa. Kampuni yetu iliitwa Joff Mining Transport Limited. Mwenye kampuni yetu alijulikana kwa jina la Mzee Joff Kundi, ndiye aliyekuwa mkurugenzi na mmiliki wa kampuni. Kipindi cha miaka 70 kulikuwa hakuna gonjwa la ukimwi kama lililokuwepo hivi sasa hivi, basi ilikuwa halijajulikana kabisa, halijajulikana. Nilikuwa nikienda nchini Thailand kila wiki kuuza madini aina ya Tanzanite. Siku zote nilikuwa na urafiki wa karibu sana na mmiliki wetu Mzee Joff. Hakuna hata mtu mmoja aliyethubutu kuongea na Mzee Joff. Alionekana mwenye uso wa ukali sana siku zote. Hakuwahi kupita siku bila Mzee Joff kuniita mimi, Swedi njoo, Swedi njoo. Alikuwa kazoea jina langu sana sana sana. Pia alinipenda kama mwanaye. Siku moja niliondoka katika uwanja wa kimataifa Kilimanjaro International Airport nikielekea nchini Thailand, Bangkok. Basi nikavaa zangu toshani hile, ni kama kielelezo kwa mtu asiyenifahamu kusema mimi ni mtu mwenye pesa nzuri kabisa.
za kunifanya niitwe tajiri, maana nilikuwa natia pamba kwelikweli. Nilikuwa nanyuka, vijana wa sasa husema. Nilivaa suti ya kijivu hivi. Chini nilivalia viatu vya mchongoko, vijana wa sasa huviita mkuki moyoni. Mkono wa kushoto nilishikilia briefcase nzuri kabisa lililojaa madini ya Tanzanite. Pia nilivalia miwani ya jua meusi iliyosababisha vigumu kuona macho yangu. Huwezi kuniona, vijana huita tinted. Nilikuwa nimebeba madini gramu kama 500 hivi na mengine gramu 5,000 niliweka sehemu nyingine. Hii gramu 5,000 ni sawasawa na kilo 5 hivi. Kilo 2 ilikuwa ni rangi ya blue color A, yani grade A, na kilo 3 zingine zile yalikuwa ni rangi ya mkojo hivi. Kwa wale wakazi wa Mererani wanajua vizuri wakiona, na rangi ya Coke, ile maji ya kunywa hivi kama rangi rangi ya mkojo, wanajua watu wa madini. Ndege iliacha ardhi ya Tanzania na kuondoka mnamo saa 4:30 asubuhi, ndipo ikaanza safari, ambapo ilichanja mawimbi angani saa 2:10 ilitua uwanja wa kimataifa Bangkok. Nilifanikiwa kushuka salama nikiwa mtu wa tano. Sikuweza kwenda kwenye soko siku hiyo. Nilielekea kwenye maegesho ya gari ambapo zinakuwepo teksi nyingi sana za kukodi. Nilikodi gari na kuelekea. Nikamuuliza dereva wa taksi, halo, kutoka hapa hadi katika Care Lodge ya pale ni kiasi gani cha pesa? Akanijibu $5, karibu. Sikuweza kubishana sana, kwani niliamini kauli moja tu, na nilimwambia nipunguzie bwana. Akanambia haya, hakuna shida. Alinifungulia mlango wa mbele na nilivuta mguu wangu wa kulia na kuingia ndani ya mlango wa mbele ule katika ile teksi kwa dereva kabisa. Kama unavyojua gari za nje nyingi zilikuwa ni left hand. Hiyo gari ilikuwa ni left hand. Nilienda moja kwa moja kwenye hoteli hiyo ambayo nilikusudia inaitwa Care Lodge. Dereva alitumia kama dakika 4 hivi kuingia lango la hoteli hiyo. Nilipofika nilimlipa ujira wake kama tulivyoelewana. Nikaelekea ofisi ya kupokelewa wageni, yaani mapokezi. Sikutaka kwenda kufanya biashara kwa wakati huo, niliamua kujipumzisha kutokana na uchovu wa safari. Jambo la kushangaza nilichokiona mbele ya macho yangu, sikuweza kuamini macho yangu kama yalikuwa yako sahihi ama yalikuwa yako sawa sawa ama vipi. Nilijaribu kupikicha macho, pengine labda ni ule ukungu niliokuwa nao wa kutopenda, lakini cha ajabu moyo wangu ulisimama kama sekunde kadhaa hivi, kisha ukaendelea, mapigo yake yakawa ya taratibu mno ambayo sikuweza hata kuyasikia. Nilihisi jasho linanitoka jepesi kabisa likitiririka. Kwanza nilijitazama, kisha nikamtazama mtu huyo ambaye nilimuona. Hata hivyo sikuamini kwamba kwa uzuri wake kamwe ningependwa mtu mweusi kama mimi, tena Mtanzania. Sikuamini macho yangu.
Niliona mwanadada mmoja aliyekuwa amekaa karibu na mhudumu wa mapokezi pale katika ile hoteli. Msichana huyo alikuwa ni mzungu, yaani alikuwa ukimtazama kwa mbali unakosa jibu. Huyu yani mzungu si mzungu, muhindi si muhindi, mwarabu si mwarabu, na hata kwenye weusi wake yani mchanganyiko fulani hivi amazing. Baada ya dakika 5 nikiwa nimemkodorea mijicho mwanadada yule, alinisalimia. Kaka, habari yako? Nikamwambia nzuri, sijui nyie. Nilijibu salamu kwa wote kabisa kwa sababu walikuwa wako wawili. Nikiwa bado sijabandua jicho langu usoni mwake ama sijaondoa vizuri ukungu wangu ule, maana walikuwa wako wawili. Mimi sikushughulika na huyu mwingine. Macho yangu tayari yalishapata chakula, yani macho yangu yalimpenda sana yule nilokuwa namwangalia. Nilimtazama, hamu haikuniisha kabisa. Nikatamani abaki pale pale, macho yangu yashibe na yatosheke. Yule msichana akaitikia akasema, mimi mzima. Aliitikia msichana huyo, na yule mwenzake pia akaitikia hivyo, nikajisikia katika faraja kubwa. Ndugu mpenzi msikilizaji, nilichanganyikiwa. Sikupenda kukaa na ule mzigo wenye thamani kubwa nilioagizwa na bosi wangu. Niliandikisha jina langu na kuchukua chumba namba 10. Kila nilipotaka kuondoka kuelekea chumbani, katika chumba ambacho nilicholipia, nilisita na kubaki mdomo wazi. Mwili ulibweteka sana, nikitamani kufahamiana zaidi na mwanadada yule. Niliamua kujilazimisha kuondoka, ingawa nafsi ilikuwa haitaki kabisa. Nilipofungua mlango wangu, niligeuka kumtazama tena yule mlimbwende, vile nikihakikisha kama atabaki pale pale muda wote, baadaye nirudi ama nifanyeje. Nilimuona naye akinitazama sana. Ndugu mpenzi msikilizaji, yule mtoto alikuwa mkali sana, yaani toto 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 zuri kabisa. Tembea uone mengi ndugu yangu, tembea uone mengi. Niliongea mwenyewe akilini nikiwa nafungua mlango. Katika kuzungusha funguo ya mlango, mlango ukatii vizuri kabisa, nikaufungua na nikafanya kuingia. Nilihifadhi briefcase yangu haraka sana na kufungua mlango kutoka nje tena kwa mara nyingine. Nilikuwa nimeshikilia funguo, nikajikuta nikiziachia bila kujijua. Yote ni baada ya kumuona yule binti akiwa ametoka chumba kilichokuwa mkabala na changu. Ndugu mpenzi msikilizaji, hatari sana ilikuwa. Kumbe chumba nilichochukua kilikuwa karibu na chumba cha binti yule niliyesalimiana naye muda mfupi tangu nifike pale. Nilijisemea moyoni nikiwa nimeacha mdomo wazi nikimtazama. Alikuwa kajifunga taulo nyepesi sana kabisa. Tayari sasa alikuwa kanipa mgongo. Kila alipovuta hatua Mwili wake ulikuwa ni mzuri sana, wenye kuvutia, yaani kana kwamba akitembea kama kinyonga hivi yuko baharini. Ha? Miguu yake ilikuwa ni minene iliyobeba umbile la wastani, lilijivuta kwa madaha kabisa. Nilijikuta nikimtazama hadi alipoishia kuelekea. Kwa kweli nilimpenda na niliamini angenifaa kuwa mwenza wangu na pambo la ndani. Hata hivyo niliumia sana moyoni na nikawa najiuliza, je, kama akinikubali nitafanya nini kama baba na mama watakuwa wamenipatia mchumba wa kumwoa tayari? Nikawa nimejiuliza kwa sababu tayari nimeshawapa kazi wazazi wangu wanitafutie. Wazo hilo lilinijia, nikaamua kulitupilia mbali kwa sababu nikaona nishatoa oda kwa wazazi na sasa nimepata chombo cha maana kabisa. Nimekiona hapa ninachokihitaji. Lakini ngoja, nikawaza ngoja nisiumize kichwa, kwa sababu sikuwa na uhakika kwamba atanikubalia au la, kwa sababu nilikuwa nataka tu kuitesa nafsi yangu kujua nini kinaendelea, hali ya kuwa bado sijaanza kuzungumza naye. Nilizidi kuwaza. Wakati namalizia kufunga chumba changu, pasipo kutegemea, mara namuona tena yule binti akiwa ameshikilia mafuta ya lotion. Safari hii alikuwa anakuja kwa mbele yangu sasa, maana mwanzo alinipa mgongo, sasa anakuja kwa mbele, ni uso kwa uso baba. Niliweza kufaidi kwa kweli. Nikaitazama sura yake kwa uzuri kabisa, ilionyesha umahiri wa muumba wetu. Wallahi, yule mwanamke aliumbwa. Utembeaji wake unaweza ukadhania kama mtu aliyechoka vile, lakini hapana, hapana, si ukweli halisi, bali ni madaha ambayo aliumbiwa na Mungu. Ule ndio ulikuwa mwendo wake halisi. Ikafika hatua nikadhani hakanyagi chini vile kwa mwendo wake, kwa jinsi alivyotembea utafikiri anaona ardhi anaiumiza vile. Alikuwa polepole kabisa. Moyo wangu uliishiwa nguvu kwa kweli. Nikajikuta namshangaa, na alinitolea tabasamu nono kabisa. Akaanza kutabasamu, akanitolea tabasamu lenye kushamiri, tena tabasamu ambalo alikuwa ameonyesha na mwanya mzuri kabisa, sura nzuri. Nilishikwa na butwaa kama dakika kadhaa hivi, nikajikuta ubongo ukifa ganzi. Tukabaki macho pima tunatazamana. Hapo nilijua dhahiri kama tunapimana hivi. Nikajitazama na kumtazama tena kwa mara ya pili. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kupungua taratibu. Hata hivyo nilishindwa kuvumilia yote niliyoyaona katika safari hii. Nikaona ngoja tu nimeropokee bwana, mambo yasiwe mengi hapa. Samahani dada, naweza kujua jina lako? Maana alikuwa kashakaribia pale. Ya jina langu naitwa Jennifer John. Sawa, asante. Una jina zuri sana. Naitwa Swedi Kanjenje. Hilo ndo jina langu. Mpenzi msikilizaji, nilijitambulisha na nikalamba midomo yangu kwa aibu fulani hivi iliyochomoza kama mshale kwa sekunde kupotea. Maana kumwanza mtu kama huyu si jambo dogo, ni mtu mzito kweli kweli. Tuliongea mengi na Jennifer, naye hakuwa mvivu wa kujibu maswali yangu.
na chochote kile ambacho nilichokuwa nikimuuliza. Niliamini ndoto yangu ilitimia. Yule mwanamke niliyempata angeweza kufunika pengo kubwa maishani mwangu. Hata hivyo, katika mazungumzo yetu alinitamkia kwa kinywa chake kabisa kuwa naye ananipenda sana kuliko hata mimi ninavyompenda. Ni binti aliyekonga moyo wangu na kuuteka kila sehemu ya viungo. Aliuteka kwa kweli moyo wangu katika kila nyanja ya viungo vya mwili wangu. Nikasema kweli subira huvuta heri. Niliongea kimya kimya kwenye mtiririko wa mawazo yangu. Jennifer alikuwa ni mchanganyiko wa mzungu na Mwafrika, yaani chotara, na msichana ambaye aliyetoka bara la Afrika kama mimi vile. Tofauti ni kwamba yeye alitokea Afrika ya Kusini na mimi nilitokea Tanzania. Wala hakujali nchi niliyotokea kuwa ilikuwa ni nchi ya kimaskini. Ina maana alinipenda na umaskini wangu. Tuliongea na kujikuta mawazo yetu yakiwa sawa. Kwa kutaka kunionyesha upendo, alikubali ombi langu la kutaka anisindikize. Nilimwomba anisindikize katika jumba la starehe ambapo tungekaa huko kwenye usiku uliojaa raha za kila aina. Alidiriki kuacha chumba chake na kuja kulala na mimi. Nilimgusia suala la ndoa, nalo alikubali. Alikuwa tayari kubadili uraia kuwa Mtanzania. Lakini kama angekuwa Mtanzania aliyekuwa Afrika ya Kusini, umwambie arudi aolewe Tanzania, angeruka hata futi 300 hivi. Kweli kabisa. Kwa upande wa mapenzi, nilikoga penzi. Nilikoga penzi moto moto. Penzi lenye mahaba. Hakuwa mvivu. Hakuwa mvivu kabisa. Tulisaidiana katika kila nyanja nzuri iliyohusiana na mambo. Gemu ilichezwa. Ni dabi hiyo ya Kariakoo. Haikuwa dabi nyepesi kwa kweli. Tulisaidiana. Tulisaidiana. Alinijaza mahaba sana kila aina. Kwenye kilima tulipanda wote na kwenye bonde tulishuka wote. Jennifer alionekana mgeni kwenye ulimwengu huo wa mahaba, ingawa alijitahidi sana, lakini alionekana mgeni kidogo. Asubuhi palipopambazuka, nilimwaga Jennifer na kuelekea soko la madini ya Tanzanite lililoitwa King Life. Kabla ya kuondoka, nilimwachia namba ya simu, email address yangu kwa mawasiliano zaidi. Na niliamua kufanya hivyo ili kuwahi nyumbani kule na kuwaeleza wazazi wangu habari mpya kabisa kwamba kile ambacho nilichoagiza wasiendelee kuhangaika nacho kunitafutia mchumba, kwani nilishapata mrembo. Nilifanikiwa kuuza madini yote kwa bei nzuri na kurudi Tanzania. Nilipofika kazini, nikakabidhi pesa kwa tajiri yangu Mzee Joff. Tukiwa katika maongezi ya mabadiliko ya kibiashara, tulisikia mlango ukigongwa kwa nje. Bila kujali wala kujua ni nani mtu huyo, Mzee Jofu aliamuru aingie. Aliingia na alikuwa ni sekretari wa Mzee Jofu. Bosi, samahani, kuna wageni wa Swidi wanamhitaji. Sekretari aliongea akijikanyaga kanyaga hivi na kuuma vidole. Alionekana kumwogopa sana bosi wetu. Okay, sawa, uambie wasubiri kidogo. Mzee Jofu alijibu kwa kifupi tu na kuendelea na mazungumzo na mimi. Tuliongea na kumaliza. Mzee Jofu alikuwa wa kwanza kutoka nje.
Tuliongozana kujua nani alikuwa akiniita. Kwenye viti vya mapokezi pale kulikuwa na wageni. Nilimwona baba na mama yangu na mama mwingine wa makamo hivi, lakini sikumfahamu kwa kweli alikuwa ni mama nani yule. Pembeni ya yule mama nisiyemfahamu nilimwona binti mwingine mrembo tu. Kwa haraka ubongo wangu ulifanya kazi kwa bidii na kukumbuka kuwa niliwapa kazi wazazi wangu wa kunitafutia mchumba. Baada ya kuzunguka kila kona ya dunia bila mafanikio yangu kupata mchumba, hivyo niliwapa kazi hiyo wazazi wangu. Kumbukumbu hiyo iliutesa sana moyo wangu, na nilishapata mchumba mwingine huko nilikokwenda, tena mzuri kuliko yule niliyoletewa na wazazi wangu. Japo naye alikuwa mzuri, lakini kamwe asingefurukuta kwa Jennifer. Ndiyo niliyohisi moyo wangu wa kuwa na wasiwasi ukawa una wasiwasi, nikasema baba na mama sasa tayari washamleta mchumba, nami ndo nishapata goma jipya. Nikaelekea mpaka pale walipokaa wazazi wangu, nikamsalimia baba. Baba shikamoo, mama shikamoo, mama shikamoo. Maana pale walikuwa mama watatu, hivyo kwa desturi zetu za Tanzania niliwasalimia wote watatu. Nikamsalimia baba shikamoo, nikamsalimia mama shikamoo, nikamsalimia na mama mwingine shikamoo. Na yule binti nikamsalimia, dada habari yako? Niliwasalimia wote kabisa, nikipita kwa mstari huku nikiwashika mikono yao. Pia mzee Jofu naye bosi wangu alifanya hivyo hivyo nilivyofanya mimi. Lakini cha ajabu, aliposhikana mkono na binti yule akabaki amemshika muda mrefu tu, macho ya upendo yakiwa yanatambaa usoni mwake. Nilishtuka pale yule binti alipovuta mkono wake na akauvuta mkono wa mzee Jofu. Da, nikasema hii hatari. Baba hakupenda kufanya mambo kwa siri, alizungumza yote mbele ya mzee Jofu. Mama na yule mama mwingine na yule binti wote walisikia. Mwanangu unayemuona hapa pembeni, huyu aliyokaa kwa mama yako hapa pembeni ni mama mkwe, na msichana unayemuona hapo ni mkeo. Kazi uliyotutuma tumekamilisha. Sidhani kuna la ziada zaidi ya kuhitimisha ndoa au kuna lingine. Baba alizungumza, alitegemea kuona furaha kwangu, lakini furaha yangu ilifunikwa na huzuni wa Jennifer niliyoonja penzi lake nchini Thailand. Ilikuwa ni hali nzito kweli kweli. Mbona huongei na wala huonyeshi furaha? Baba aliniuliza kwa mshangao. Kamwambia baba, ningeomba tuzungumze faragha kidogo. Kuna mambo mengine hayafai kuzungumza mbele ya mama na watu wengine. Nilipoongea hivyo, baba alikiri na kujikuta akitikisa kichwa kuafiki yale niliyosema. Tuliondoka eneo lile na tulizunguka nyuma hivi ya jengo, katika jengo lile la kazini. Nikaanza kumwambia baba, baba, nimekuita tuzungumze pembeni, nina jipya lililojitokeza. Baba akasema, jipya lipi tena zaidi ya hili tulilolitekeleza? Baba alizidi kunikazia kwa sababu anaona sasa namletea mapepe ambayo sio mazuri.
Nikamwambia ndiyo baba, hilo ni jipya uliloleta wewe, nashukuru sana, lakini hata mimi nina jipya nililolipata nikiwa nchini Thailand. Maana nilienda Thailand kikazi kama nilivyokuaga baba. Ndugu mpenzi msikilizaji, baba alionekana mwenye furaha iliyotoka moyoni. Alihisi pengine nimemletea zawadi kutoka Thailand. Kumbe asijue kwamba ujumbe wangu ni kumkataa yule binti. Maana baba nilivyomwambia nimetoka safari Thailand na jipya, akajua kabisa hapa naleta zawadi sasa. Kumbe alikuwa hajui kama ujumbe wangu mimi nilikuwa nataka nimkatae yule binti alionitafutia ili nimtambulishe kwamba nina chombo kipya Jennifer. Akaanza kusema, baba, umeniletea suti nini mwanangu? Swidi? Baba aliniuliza huku akiwa ametoa tabasamu zito la kupokea zawadi. Nikamwambia hapana baba, ila ninaomba radhi kwa usumbufu. Akaniambia usumbufu gani tena? Swidi, usumbufu gani tena mwanangu? Baba, nimewasumbua kunitafutia mchumba. Baba, nikiwa Bangkok nchini Thailand nimebahatika kupata mchumba ninayemtegemea kufunga naye ndoa. Baba alishtuka sana, akaniambia eti nini? Usinichezee Swidi, usinichezee. Naona unataka radhi za wazazi sasa. Hatuelewi, kila kitu tumemaliza, mahari tumeshalipa, tunachosubiri ni ndoa tu, halina mjadala ili Swidi. Nakwambia mwanangu. Baba aliongea kwa ukali, mishipa ya shingo ilimtoka. Ghafla macho yake yalibadilika rangi na kuwa mekundu. Nikasema sasa baba analeta balaa hapa. Nikamwambia baba, naomba unisamee, naomba unisamee baba, sikutegemea. Baba akafoka sana, akanambia naomba uniambie sasa hivi Swidi, unamuoa yule binti au la? Sitaki uniambie nikupe muda, naomba uniambie sasa hivi. Baba alizidi kufoka kwa sauti. Sauti yake ilienda mpaka alipokuwa mama na mama yule wa yule binti, yani mama mkwe mtarajiwa. Nikamwambia baba nisamee, sauti hiyo inasafiri baba, usiongee hivyo, naomba yaishe. Mara mama akatoka kule akawa akikimbia na kanga huku inataka kumdondoka. Akachukua kanga akajivaa vizuri, kwa sababu alisikia mimi na baba tunafokeana huku. Akafika mpaka pale alipokuwa baba. Baba Swidi, Baba Swidi, kuna nini? Mama aliuliza kupata kujua, kwa sababu si hali ya kawaida. Baba akamwambia mwanao anataka kututia aibu sasa. Baba alisema hayo maneno huku akinitazama mimi kwa jicho la ghadhabu sana. Mama akamuuliza aibu gani tena? Baba akamwambia mwanao hataki tena kuoa, anasema binti tuliyomtafutia hajampenda na ameshapata mchumba huko alikotoka. Yaani baba aliongea kwa sauti ya uchungu sana akimwambia mama. Nikasema hii ishakuwa hatari sasa. Hakuna pingamizi, lazima aoe, la sivyo atazunguka hii dunia Wakumuoa hata muona. Hata huyo anayesema amempata pia atamkataa kama sisi sio wazazi wake. Nilimkatisha mama, nikamwambia mama, hayo maneno unaongea sio mazuri, unaniachia lazi mama. Mama, sasa naona unaniachia laana. Basi mimi nitamuoa huyo binti, nitamuoa tu huyo binti mama. Kwani kosa langu mimi kuwaambia kwamba nimepata mtu? Muda mfupi nikaona maneno hayo niliyomwambia mama kwamba nimekubali kumuoa huyu binti yakaanza kurudisha furaha zao. Hawakupenda nichelewe kuoa. Mipango ya harusi ilifanyika na tarehe ya harusi ilipangwa. Wiki 3 kabla ya kusafiri kwenda nchini Thailand, nilipokubali, wazazi wote walirudi kule tulipowaacha mama na yule binti. Walikwenda kwa yule binti wakapanga mambo mengi tu, lakini tukiwa tuna andaa mambo yaendeje, ndio tukawa tunawasikiliza kwa sababu kila kitu walikuwa walikwisha maliza. Lakini tukiwa katika mazungumzo mimi na wazazi wangu, huku nyuma mzee Jofu alikuwa akiongea na mama pia wa yule binti, aliongea kuwa anamhitaji yule binti. Yaani bosi wangu naye alimuelewa siku ile. Alimwambia kumbe anataka kumuoa yule binti na sio mimi tena. Na mambo hayo yalifanyika haraka kwa siri baina ya mzee Jofu bosi wangu na yule mama. Yaani ile siku ambayo walikutanishwa kule, nikaona mzee Jofu amemshika mkono yule binti na alisimama kwa muda mrefu. Kumbe binti mzee Jofu alimuelewa yule binti. Na huku tena mimi nilivyoongea na wazazi nimekubaliana nao. Hali ilikuwa ngumu kweli kweli. Basi mzee Jofu aliongea na yule mama upande wa kule, wakati mimi sijui chochote kinachoendelea. Alimpatia hela nyingi kuliko zile ambazo wazazi wangu walizompatia. Mzee Jofu akamwambia mama, kamata 500,000 hizi ni zako, bado nitakuongeza. Kwa shida ya mwanamama yule alizozipokea zile 500,000 akaziweka kibindoni haraka, huku akimwahidi kuvunja ndoa yangu isifungwe. Aliamini angetumia njia yoyote ile ya kukwamisha ndoa. Ni mambo ya kusikitisha kweli kweli. Mzee Jofu pamoja na kuwa baba wa familia ya watoto watatu, bado alihitaji mke wa pembeni. Aliamini kwa pesa zake nisingeweza kufurukuta. Yaani mzee Jofu amemtamani yule mke ambaye mama yangu aliniletea. Kama unavyojua tena, pesa inazungumza. Pesa ni kila kitu. Haki pasipo haki kwa tajiri ni haki tu, kwa sababu ana pesa. Mzee Jofu alizidi kupanga mipango. Niliporudi pale nilishangaa kumuona mzee Jofu akiwa na hasira, alikunja ndita kabisa aliponiona mimi niko tofauti na mwanzoni. Nilijiuliza nina kosa gani? Kama ni mazungumzo yetu yalikuwa mazuri, nimemfanya nini tena bosi? Mbona ananitupia jicho la ukali? Nilishindwa kujua kilichoendelea kwa wakati ule. Mama mkwe mtarajiwa naye alipindua midomo ya kuninyari na kubetua.
Kama mtu ambaye alinionyesha dharau hivi. Nilitazama kuanzia chini, alinitazama hivyo kuanzia chini mpaka juu ya unyayo wangu na nywele. Kisha kabla ya yote nilisikia akisema, kijana wenu ana hadhi ya kumuoa mwanangu kwa jinsi ninavyomuona. Nilistaajabu kwa kweli. Nilistaajabu kusikia sauti iliyoambatana na kusonywa. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Mama akamuuliza, kwa nini mama Getu? Amefanya nini mwanangu? Mama alimuuliza kwa sauti nzuri kabisa yule mama. Yule mama akasema, sikiliza tukwambie, mwanao hana nidhamu, uso wake umetawaliwa na dharau, hawezi kumuoa mwanangu. Kumbe kule bosi alishatoa mpunga. Aliongea kama kawaida yule mama. Alinitupia macho ya kunitazama kama mtu aliyeninyali kwa maneno yake. Niliona hii hali sasa imekuwa ni mbaya. Yale maneno nilisikia akinichoma sana moyoni mwangu. Nilikabwa na fundo kali la ghadhabu, nikaamua kumheshimu tu, nikaona ngoja nimwache. Kama si heshima basi ningeporomoka neno la matusi pale, lolote baya, ili nimkere na yeye moyoni. Mzee Jofu alikuwa kimya pembeni amekaa, macho yakipepesa kwa kuiba na furaha aliyokuwa nayo ndani ya uso wake. Lakini sikuweza kugundua kwa nini mama yule alibadilika yeye na mzee Jofu.